Nitaomba mnisalimie na Wiper. Wiper! Asanteni. Tumelala Naivasha kwa sababu tulikuwa na kikao maalum, sio ile ya Ruto. Ruto kona yake huko. Yetu imekuwa tofauti. Tumekuwa tukiwazungumzia wale wanasimamia County Public Service Boards kutoka kaunti zote 47. Walikuwa wameniuliza nije niwapatie mawaidha fulani, lakini nikaona siwezi nikapita tu Naivasha namna hii, si lazima niwasalimie. Wangapi wanafurahi kutuona? Mambo ni yale yale, sio matatu. Kwanza ni mawili sasa. Zakayo ashuke kwa mti ama tukate mti? Ashuke kwa mti. Tunajua mambo ni magumu sana, lakini nimekuja kwa furaha kuwatembeleeni na kuwaulizeni tushikamane kama Wakenya. Kwanza tudumishe jambo moja kwamba sisi ni Wakenya. Na mimi ndio basi kufurahi na furahi, nimeona ziwa pale lilikuwa limekula karibu inaingia mjini Naivasha, lakini sasa Naivasha has become one of our best tourist towns. Na uchumi wa Naivasha hapa unafanya yale nilikuwa nikisema 24-hour economy. Watu wanajaribu zaidi angalau kujimudu. Hali ya maisha tunajua ni ngumu, ama huku kwenu ni sawa? Huku kwenu ni nywee. Wangapi wanasema tunaumia kwa kodi iko juu zaidi? Unaumia? Wangapi tena wanasema tunaumia? Nataka tuone. Kwa hivyo sisi ndio sauti, sisi ndio sauti ya wale ambao wanadhulumiwa, wanavinyiliwa. Sasa Ruto hapa amewaita mawaziri wake wote, akawaita ma MP wote, akaambia sasa waende mpaka wakapige kura kwa nguvu kule kwa bunge. Lakini hapa wale wawili bwana, yule anaitwa Senator Wambua, Senator wa Kitui, yule anaitwa Mawathe, mjumbe wa Embakasi South, walikuwa tu wananisindikiza. Nataka mjue kwamba Azimio la Umoja One Kenya tunashikamana kitu kimoja. Nyinyi mko pamoja na sisi, mko pamoja nasi. Kwa hivyo ni vile tu baba sasa anataka kwenda kuwa mkubwa wa Afrika. Si namna hiyo? Wangapi wanasema tumuombee apate hiyo kazi? Basi akipata hiyo kazi na sisi tushikilie, ama namna gani? Tuunganishe Kenya ama namna gani? Kwa hivyo hatuna ubaya, ni kwamba lazima Kenya kwanza washukishe gharama ya maisha. Wangapi wanasema lazima washukishe gharama? Na ikiwa ni kodi, kila baada ya kuchao wanaweka kodi ingine, kodi ingine ya lazima. Unaolipa ushuru, kawaida ni furaha kulipa ushuru, kwa sababu bila kulipa ushuru uchumi hawezi kuendelea mbele. Lakini ushuru wa lazima huyo hawezi kuwa ushuru. Sasa wanaleta ile inaitwa budget policy paper, wanataka kuja wahesabu wewe uko na kuku ngapi, uko na ng'ombe ngapi, uko na kondoo ngapi, mambo kama hayo. Kwa hivyo lazima sisi tukae ngangari, na hata kama ni nyumba waseme ni ushuru, sio kusema ni levy. Na sisi wenyewe tunasema kama Azimio la Umoja tunapinga ushuru wa aina hiyo, na hii kodi ya nyumba ya lazima. Hizi nyumba watu wamejenga, sio kazi ya serikali kujenga manyumba, ni kazi ya wawekezaji, private investors, kujenga nyumba. Kwa hivyo hii ni mambo tu ya kuandaa wananchi wa Kenya, na watu wana shida kupeleka watoto shuleni, si ni kweli? Alafu unasema unalipa na e-Citizen. Sasa watu wanalala njaa, unalazimisha mtu ambaye anapata bahasha kila mwisho wa mwezi inatolewa kwa nguvu 1.5. Hata wale kina mama wanatengeneza Saloon zote sasa zinatolewa ushuru. Hatujaona mambo kama hayo. Wakati uchumi uko chini, wakati uchumi uko chini, serikali ambayo inajali watu yake inaregesha gharama. Tulijaribu kuwaeleza wakati mimi na kina Imani Kimani Ichung'wah tulikuwa. Kwa hivyo tunataka mjue maana ya upinzani ni kwamba hatuwezi kukubali wananchi wakandamizwe na serikali, kukandamizwa, kukandamizwa, kukandamizwa. Wangapi wanasema tukalie hapo? Nikisema Azimio, nikisema Azimio, sema inawezekana. Azimio. Punda sio hata kuchoka, punda ameanguka chini, ameangushwa chini na Orengo. Punda amechoka. Wangapi wanasema punda amechoka? Wangapi wanasema punda amechoka? Asanteni vijana huko, tusalimiane pia. Asa, sote tuko sauti moja, ni lazima tuungane, tukomboe nchi yetu, ama sivyo itapigwa kamunara kamunara na kuuziwa watu ambao hatuwajui. Kwa hivyo mimi nataka mjue tuko imara. Asante, unasikia hiyo baba. Kwa hivyo ngoja seneta wa Kitui wasalimie. Mnataka kusikia sauti? Seneta Wambua, mkitoka hapo umesikia sauti ya wananchi. Hapana kwenda kwa bunge alafu nyinyi mnapatiwa pesa kidogo kidogo mnauza wananchi. Lakini hao ni ngangari, hao hawawezi kurudi nyuma.
Naivasha, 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 mko chonjo, mko gangari, umefurahi kuona Kalonzo Musyoka? Piga makofi basi. Yangu yatakuwa ni machache sana. Kwanza ni kuwashukuru vijana kwa kujitokeza kwa wingi. Vile mmesikia Kalonzo Musyoka anakuja hapa, mnakuja kumsalimia na kumkaribisha Naivasha. Ya pili niwaambie ukweli wa mambo vile huko. Saa hii mimi na ndugu yangu Mheshimiwa Mawathe tukitoka hapa tunaenda bunge Nairobi. Ruto amekutana na wabunge wake hapa Naivasha tangu jana, na amewaambia wakifika bunge leo wahakikisha kwamba wamepitisha sheria ya ushuru ya nyumba. Mimi naenda Nairobi saa hii, nikifika bunge, sikiliza sauti yangu, sikiliza sauti ya Azimio. Tunasema kutoza Wanakenya ushuru wa nyumba, hiyo ni hatia na hiyo tutaenda kuangusha. Mnataka kuangusha, tusiangushe? Tuangushe, tusiangushe? Tuangushe. Ya pili, sasa mimi nataka mniambie Naivasha, wakati wa kupiga kura Ruto alipitia huku akasema ile serikali anataka kutengeneza ni serikali ya mama mboga na ni serikali ya vijana wa bodaboda. Sasa nyinyi vijana mmeingia serikali kweli? Wamama wameingia serikali kweli? Sasa wakati umefika wa kuambia Ruto enough is enough. Sema enough is enough. Enough is enough. Na kama nyinyi mnaamini kama mimi, mjue hii Kenya yote yawezekana bila Ruto.